Mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantum Mahiza amelitaka shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutengeneza mazingira rafiki ya wanamichezo tangu utotoni ili kuhakikisha wanapata wachezaji bora watakaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Mahiza ametoa kauli hiyo wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja wa michezo wa kimataifa unaotarajia kujengwa mkoani Tanga. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Betha Mombela.
Uwanja wa michezo wa kimataifa unatarajia kujengwa jijini Tanga na unakadiriwa kutumia dola za Kimarekani milioni 10. Lengo la kujengwa kwa uwanja huo ni kuibua na kukuza vipaji vya wachezaji wa Kitanzania. Mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantum Mahiza akawa na neno kwa wenye dhamana ya soka nchini TFF.
Mimi nachotaka hapa kujengwe ili vijana hawa waje wapate fursa ya kujifunza. Kama nilivyosema jana, soka ni uchumi duniani sasa hivi. Asikudanganye mtu, tuliocheza soka kijingajinga sie. Lakini hii generation iliyopo, kizazi hiki lazima kije kicheze soka yenye kukuza pato lao na familia zao na mikoa wanayotoka. Leo hii tunajivunia Mbwana Samatta mmoja, lakini 18 tunaweza tukawapata hapa na mikoa mingine. Hiyo ndio liwe lengo la TFF. Na bila kuanza kuwatengenezea mazingira rafiki, tutakuwa na ndoto tu. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana kwa jambo hili ambalo mmelifanya.
Kwa upande wake, katibu wa TFF nchini Celestine Mwesigwa kaelezea baadhi ya makubaliano waliofikia wakati wa mkutano mkuu.
Ajenda hii ilikuwa ni mojawapo ya ajenda zilizoongelewa, zikiwa ni ajenda zilizopo kwa mfumo wa katiba ya TFF. Karibu ajenda zote zilimalizika kwa maana ya kupokea ripoti za fedha, kutengeneza bajeti ya mwaka 2016 kwa maana ya kuipitisha na kupitia mahesabu yaliyokaguliwa. Lakini kwenye ajenda ya mabadiliko ya katiba bado swala hilo limesogezwa mpaka mkutano unaokuja kwa maana ya mwezi wa Desemba.
Kantate Swai anazungumzia furaha yake kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Tanga.
Kwa kweli ni kitu ambacho kimenifurahisha sana kusikia kwamba uwanja wa kimataifa unajengwa eneo la Mnyanjani Tanga, na hasa ukizingatia jinsi ambavyo eneo hili lilivyokuwa zamani na itakavyokuwa baadaye. Katika hali mahali ambapo penye uwanja wa kimataifa kama huu, kwanza kuna faida nyingi sana ambazo wenyeji na wakazi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla watakazozipata. Cha kwanza kabisa ni umaarufu wa mkoa, na upande wa pili ni kiuchumi. Uchumi wa wakazi wa maeneo haya na mkoa wa Tanga kwa ujumla utakuwa ni mkubwa sana ambao utakuwa unachangiwa na eneo hili. Lakini pili, kutangaza mkoa kwa ujumla kiutalii na hata pia kidunia, kiutalii kiujumla. Lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa ni mkubwa sana katika maeneo haya. Na kwa maana hiyo basi uwanja huu tunaukaribisha kwa mikono miwili, kwa kuwa utaenoa eneo letu la Mnyanjani, lakini pia mkoa wa Tanga na kwa ujumla nchi yetu kiujumla, kuitangaza kidunia.
Nikiripoti kutoka Tanga ni mwana michezo wako Betha Mwambela wa TBC.